Naam, popote pale ulipo mtazamaji, hujambo? Ni matumaini yangu kwamba mchana wako umekuwa mwema kabisa. Jioni nyingine njema na teule kuweza kuungana nawe papa hapa ni kujuza yepi ambayo imekuwa ikitukia mchana kutwa katika taarifa zetu za Kirk Machweo, ikiwa ni siku ya maadhimisho ya sherehe za Jamhuri. Mengi yameweza kutukia tarehe 12 mwezi Disemba mwaka 2022. Karibu tuandamane mwanzo hadi tamati. Mimi ni Chris Sambu. Tuanze na taarifa kuu kuhusiana na maadhimisho ya sherehe za Jamhuri, ambapo Rais William Ruto ameainisha ramani ya Kenya kuwafikia viwango kuu vya utumizi wa teknolojia pamoja na uvumbuzi, ikiwa ndio kauli mbiu ya maadhimisho ya sherehe za Jamhuri. Rais ameshinikiza ukuzaji wa uchumi wa kidijitali pamoja na kukariri upanuzi wa biashara ndogo ndogo. Katika maadhimisho yake ya kwanza ya sherehe za kitaifa, ujumbe wa Rais Ruto umekuwa wa kuweka bayana ajenda zake kuu katika utawala wake. Mara ya kwanza tangu kuchaguliwa kuwa rais, Rais William Ruto aliingia katika uga wa Nyayo kwa mtindo wa desturi, mara hii akibeba matumaini ya taifa kama kiongozi. Dakika chache baada ya saa 4 mchana, Rais Ruto akiwasili kuongoza Wakenya kuadhimisha sherehe za Jamhuri, Kenya ikiadhimisha miaka 59 tangu kujinyakulia uhuru wake.
Tunamkaribisha Rais Mheshimiwa.
Ajenda ya mwaka huu ya Rais William Ruto ikiwa ni uvumbuzi na ukuzaji wa uchumi wa kidijitali, na alipoanza kutoa ujumbe wake kwa taifa, kibwagizo kikawa ni teknolojia. Hotuba yake kwa kiwango kikubwa ikiainisha ajenda zake kuu kukuza uchumi.
Jamhuri to be the Jamhuri of Technology and Innovation. We have done so deliberately and intentionally because of the huge potential that exists in our technology and innovation space.
Rais Ruto akiweka ajenda zake kuu kuwa afya, teknolojia, uchumi na ujenzi wa nyumba zenye bei nafuu. Ruto akitangaza nia ya serikali kuweka huduma zote za afya kuwa kidijitali ili kurahisisha Wakenya mzigo.
As we deliver our universal health coverage, our tech community is going to be the space for e-health, and therefore our universal health coverage is going to be provided on a digital backbone and ensure that all health records are made portable, courtesy of technology, because that is the intention of our administration going into the future.
Kadhalika, kama ilivyotarajiwa, rais amepigia debe mpango wa utoaji mkopo wa Hustler Fund, akiutaja kuwa zao la uvumbuzi na teknolojia kwa manufaa ya Wakenya.
That if there was any doubt in anybody's mind about the power of technology, just look at what has happened to the Hustler Fund. In a record 12 days, today, the Hustler Fund has 15.4 million subscribers. In just 12 days, the Hustler Fund has lent 7.54 billion Kenya shillings to approximately 15 million Kenyans that are on that space. And let me also say that the Hustler Fund has accumulated savings of close to 400 million shillings in just 12 days, well on track to a billion shillings in the next few days. It confirms the power of technology.
Katika hotuba yake, rais amesema kuwa ni sharti Kenya ikuze uchumi wa kidijitali iwapo inapania kupanua tandavu la mapato miongoni mwa Wakenya wanaotumia mitandao kujikimu kimaisha.
Our creative sector is ready with thousands of highly talented and promising young people waiting to seize opportunities to stream high quality content for monetization. My administration, in that context, will work with all our tech community to ensure that we actualize the monetization that will ensure that these young people get royalties and money for what they are doing In the tech space.
Sekta ya nyumba ikionekana kucheza pakubwa kwenye hotuba yake Rais kuhakikisha kuwa serikali inajenga nyumba zenye bei nafuu.
Our housing plan, which we have rolled out in earnest, already we have launched the construction of 40,000 units of houses in the last 3 months, and in the remaining months of this year, we are going to launch the construction of 160,000 additional houses across the Republic in our quest to ensure that we have 200,000 houses built around the country, both social and affordable houses, so that the people of Kenya can not only have access to jobs, we can grow our enterprises, and we can ensure that the 6.5 million Kenyans who today live in informal settlements have become home owners.
Katika maadhimisho yake ya kwanza kama rais kwa sherehe za Jamhuri, Rais William Ruto ameweka bayana ajenda zake kuu, kubwa likiwa ukuzaji wa teknolojia na uvumbuzi, afya, nyumba zenye bei nafuu, kilimo na uchumi. Na mtazamaji, tukisalia na maadhimisho hayo ya sherehe za Jamhuri ni kwamba Rais William Ruto katika maadhimisho hayo ametangaza kuwa atabuni kamati ambayo itaangazia mishahara na maslahi ya polisi, serikali ikiwa na nia ya kuboresha mapato yao. Katika kauli yake, Ruto amesema kuwa kuanzia mwaka ujao polisi watakuwa wamenufaika na mpango mpya wa serikali utakaowapa motisha zaidi kufanya kazi.
We have engaged successfully to reorient policing operations from a heavy and illegitimate reliance on illegal and extrajudicial interventions, which frequently entailed such intolerable violations as abductions, torture, disappearance, and murder. There is now consensus that a new policing paradigm is at hand, and it is possible to achieve a high level of security for our citizens and also observe their rights and freedoms to the greatest extent. I commend the entire National Police Service, from the constable on the beat to the Inspector General, for the enthusiasm with which they have embraced the changes and enhanced our general security through increased vigilance and improved relationship with citizens and their communities. Before the end of the year, I will be appointing a task force to review the terms of service of our Kenya Police Service.
Na mtazamaji, sherehe za Jamhuri ambazo huwa chini ya jeshi la Kenya mara nyingine tena zimeshuhudia kuzaliwa rasmi kwa kikosi mpya cha jeshi cha 23 Mechanized Infantry Battalion kwenye jeshi la Kenya. Rais William Ruto hii leo akitekeleza tamaduni za kijeshi kama amiri mkuu wa majeshi ya Kenya kwa kupokeza wanajeshi bendera itakayoashiria kubuniwa kwa kikosi hicho almaarufu 23 MIB. Kikosi hicho kitakuwa na majukumu ya kutumia silaha kuu za jeshi kwa ulinzi. Kitambulisho cha kikosi hicho kikiwa ni bendera aliyowapokeza Rais William Ruto.
Kennedy Kituri Rubini, mavazi mekundu, jeshi letu la nchi kavu.
Na tukiachana na maadhimisho ya sherehe hizo za Jamhuri, kwenye taarifa nyingine sasa ni kwamba ilikuwa ni furaha yenye machozi wakati Mkenya Nelly Cheboi mwenye umri wa miaka 29 alituzwa na shirika la habari nchini Marekani CNN kuwa shujaa wa mwaka 2022 kwenye tuzo zinazowatambua waliofanya bora kwenye jamii zao. Cheboi alipokezwa tuzo hilo kufuatia juhudi zake za kunufaisha wanafunzi nchini Kenya kupokea masomo kupitia kompyuta. Cheboi ambayo ni mhandisi wa tovuti aliwacha kazi yake mwaka 2018 kubuni kampuni ya Techlit Africa ambayo hupokea tarakilishi na vifaa vya kompyuta kutoka kwa wahisani na kisha anasafirisha nchini Kenya kusambaza shuleni.
Of course.
Can she be with me?
Yes.
And now, in front of the whole world, I want to sing you this song one more time. Mkono wangu mdogo we hauwezi kufanya kazi, nikikuwa mkubwa we nitakusaidia.
Haiwezi kufanya kazi, nitakusaidia, utapumzika. Really?
So, my dear mom only made it to 6th grade. She can barely read and write. She has 4 daughters, and she worked really hard to educate us. Schools in Kenya are very expensive. And so people were telling her, you're so lucky you have girls. You don't have to worry about buying land for them, right? They can just get married. But she really believed in educating us. So she would slave away. She'd work really hard by the roadside. She was by the roadside for 4 decades. And so when she comes home, I'm 4, I'm 5, I see how exhausted she is. And I sing to her this song that says, my hands are so tiny, I cannot help you, but when I grow up, I'm going to show you the world. And then she's like, oh, you're so cute, right? And so right now, in front of the whole world, I have seen you, I've shown you the world. And the CNN heroes, you have made this happen. I have to.
Na mtazamaji, tu ni taarifa tu ya kuridhisha kuhusiana na ushindi huo wake Nelly Cheboi kutuzwa kuwa mshindi katika tuzo hizo za shirika la habari nchini Marekani la CNN ambazo zimemtambua kwa kazi ambayo anazidi kutekeleza hapa nchini. Tuachane na hayo na sasa tuangazie ni yapi yaliyoko kwenye uga wetu wa michezo. Na kwenye michezo sasa, huenda ni mwamko mpya wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa serikali imeanzisha mpango wa kukuza soka hapa nchini kwa mpango maalum utakaopelekea kupanda kwa viwango vya soka nchini. Rais amesema kuwa Wizara ya Michezo chini ya serikali kuu itaanza ujenzi wa talanta mashinani ili kukuza vipaji vya Wakenya. Kauli yake ikijiri katika mwamko mpya wa kauli kuwa serikali inalenga Kenya kufuzu kushiriki kombe la dunia mwaka 2030. Hebu sikiza.
My administration recognizes sports and the arts as a major industry that can employ millions of our youth and help grow our economy. This is why we have moved with speed to get our football back, to protect Kenya's proud athletes' pedigree from doping, and to streamline collection and distribution of royalties from our artists. Through the revolutionary Talanta Hela plan, we will rebuild and monetize our sports and creative industry. As part of this plan, I will champion a grassroots football development program that will see national government work with county governments to invest heavily in youth football. Arrangements are at an first stage to launch a bottom-up football tournament to be contested by under 19 teams from all 47 counties. This is the first step in our Football Vision 2030, where we will target our Harambee Stars to play at the 2030 World Cup and Kenya to host the 2027 Africa Cup of Nations. Together, let us build Kenyan football from bottom, from the grassroots of our villages to the grand stage of the World Cup. I suggest to the ministry that the finals of these inter-county teams should be held on Jamhuri Day every year so that we can celebrate The teams from across Kenya.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Hapo ndipo nahitimisha taarifa zetu za Kirk Machweo, nikiwa na matumaini kwamba nimekujuza yote ambayo yamekuwa yakijiri mchana kutwa. Mimi ni Chris Sambu, kwa wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, tunakutakia usiku mwanana na kwaheri.